Ndugu zangu, nilifanya press pale Serena katika press zangu za kwanza nikiwa Young Africans, na niliwasihi Wanayanga kote nchini tusende kulalamika, na nilisema wazi wazi kwenye ile press, mimi binafsi nina imani sana na TFF na Bodi ya Ligi. Nimekuwa na ushirikiano mimi binafsi na TFF. Kwa hiyo huwa sipendi kuwa sehemu ya watu wanaokosoa mamlaka zinazosimamia mpira ambao sisi tunauongoza na kuusemea. Ndio maana niliwaambia Wanayanga wenzangu, twendeni tukacheze Ligi tukiamini ubora wa kikosi chetu bila kulalamika. Na hatujaja hapa kulalamika, tumekuja hapa kuweka kumbukumbu sawa, kuwakumbusha wenzetu waliopewa dhamana hii na Watanzania kuongoza mpira na kuchezesha mpira. Mpira ni mchezo unaogusa hisia za wengi kuliko kitu chochote katika nchi hii. Ligi yetu imekuwa maarufu sana miongoni mwa Watanzania kwanza, na kwa sehemu fulani nje ya Tanzania. Na hapa shukrani ziwaendee wenzetu wa Azam TV, wamebrand sana ligi hii. Kwa Mtanzania, mechi za Uingereza au za Madrid na Barcelona hazina value inayozidi ligi yetu. Hii ndio nchi ambayo ligi ya nyumbani inaangaliwa zaidi pengine labda kuliko kwa nchi nyingi sana za Kiafrika. Hapa watu wanaangalia timu zao, hususan Young Africans na Simba pamoja na wakati mwingine Azam. Hiyo ni maana yake thamani ya ligi yetu ni kubwa sana. Tunaambiwa ligi yetu ni ya 10 kwa ubora Afrika, lakini ubora wa ligi hii tulioambiwa lazima uendane na kupatikana washindi wanaostahili, washindi halali ndani ya pitch. Kama tutajisifu sisi ni wa 10 kwa ubora, lakini kila baada ya mechi kunakuwa na complaints, tutakuwa tunajiongopea nafsi zetu, na huo ubora utakuwa unaimbwa tu katika mitandao, lakini haulingani na kile ambacho tunachokiona.